Kuna kumbukumbu nyingi sana na za kutisha juu ya matukio yaliyotokea katika vita kuu za dunia. Lakini katika vita ya pili ya dunia, hakuna ambaye atasahau kuhusu mashambulizi ya mabomu ya atomic katika maeneo mawili ya Japan, Hiroshima na Nagasaki. Mashambulizi haya yalichukua uhai wa watu wengi sana na madhara yake yaliendelea kwa miongo mingi mbele. Katika mashambulizi haya, watu takribani 260,000 walipona, lakini kuna mtu mmoja tu ana story ya tofauti, kwani yeye alikutwa na mashambulizi yote mawili na bado alipona. Kisa hiki kinashangaza sana, kinanifanya niamini ule msemo unaosema siku zako zisipofika hauwezi ukafa. Kabla hatujafika huko, tafadhali na kukaribisha ujiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wakati bomu la kwanza linatokea, Tsutomu Yamaguchi alikuwa mhandisi mwenye umri wa miaka 29 na wakati huo alikuwa katika jiji la Hiroshima katika safari ya kikazi ya miezi mitatu chini ya mwajiri wake kampuni ya Mitsubishi Heavy Industries. Na Agosti 6 mwaka 1945 ilipaswa kuwa siku yake ya mwisho katika jiji hilo. Yeye na wenzie walikuwa wametumia msimu mzima wa kiangazi wakifanya kazi kwa saa nyingi sana katika kubuni meli mpya ya mafuta, na kazi walikuwa wameikamilisha. Hivyo akawa akitazamia kurudi nyumbani kwa mke wake aitwa Hisako na mtoto wao mchanga aliyeitwa Katsutoshi. Hivyo alikuwa akijiandaa kuondoka Hiroshima wakati bomu la atomiki lilipoanguka. Ilikuwa majira ya saa 2 na dakika 15 asubuhi hiyo. Yamaguchi alikuwa akitembea kuelekea eneo la meli ya Mitsubishi kwa mara ya mwisho kabla hajaondoka jijini hapo. Wakati akitazama angani, aliona ndege ya kivita ya Marekani aina ya B-29 ikipaa juu ya eneo hilo na kuangusha kitu kidogo. Kwa ghafla, anga lililipuka kwa mwanga mkali ambao Yamaguchi aliuelezea baadaye kuwa unafanana na umeme wa mwanga mkubwa wa magnesium. Wakati hilo linatokea, Yamaguchi alipata muda wa kutosha wa kutumbukia shimoni kabla sauti ya mlipuko mkubwa kulia. Kulikuwa na nguvu kubwa sana iliyomchukua Yamaguchi kutoka ardhini, ikamsokota angani kama kimbunga na kumtupa kwenye shamba la viazi lililokuwa karibu. Na hapo ilikuwa ni umbali wa maili 2 kutoka eneo bomu lilipoanguka. Kwa muda mfupi, kila kitu kilikuwa tofauti. Katika mahojiano yake Yamaguchi alisema, nukuu, "Nadhani nilizimia kwa muda. Nilipofungua macho, kila kitu kilikuwa giza na sikuweza kuona mengi. Ilikuwa ni kama mwanzo wa filamu kwenye sinema kabla ya picha kuanza, wakati wa frame tupu zinawaka bila ya sauti yoyote." Mwisho wa nukuu. Jiji lilikuwa limechakaa huku vumbi na majivu yakilizuia hata jua la asubuhi kuonekana. Yamaguchi alikuwa ameungua vibaya kwenye mikono yake na usoni. Yamaguchi alitangatanga akiwa hajielewi, akielekea sehemu ilipokuwepo meli ya Mitsubishi. Huko alikutana na wafanyakazi wenzake wawili, Akira Iwanaga na Kuniyoshi Sato, ambao wote walikuwa wamenusurika kwenye mlipuko huo. Baada ya kukaa usiku kucha bila utulivu, wanaume hao waliamka Agosti 7 na kuelekea kwenye kituo cha treni ambacho walisikia kwamba bado kinaendelea kufanya kazi. Katika safari hiyo, walipita katika mazingira ya kutisha ya moto uliokuwa unaendelea kuwaka, majengo yaliyobomoka na maiti zilizoungua na kuyeyuka zilizokuwa zimezagaa barabarani. Madaraja mengi ya jiji hilo yalikuwa yamegeuzwa kuwa kama mabaki yaliyopindapinda, na kwenye kivuko kimoja cha mto, Yamaguchi na wenzie walilazimika kuogelea wakipishana na maiti zilizokuwa zinaelea. Alipofika kwenye kituo hicho, alipanda gari moshi lililojaa abiria walioungua na waliochanganyikiwa kutokana na shambulizi hilo. Hivyo Yamaguchi akakaa kwa kutulia kwa ajili ya safari ya usiku kucha kuelekea nyumbani kwake katika mji wa Nagasaki. Wakati Yamaguchi akirudi Nagasaki kwa mkewe, ulimwengu mzima ulikuwa umepeleka macho yake Hiroshima, na haikupita muda, rais wa Marekani wa wakati huo, Bwana Harry Truman, akatangaza uwepo wa bomu la atomi lingine walilolipa jina Little Boy, yaani mvulana mdogo, lililoangushwa Hiroshima na kuua watu 80,000, huku akiahidi kuwa makumi elfu ya watu wataendelea kufa kutokana na bomu hilo. Hivyo kama Japani hawatojisalimisha, wategemee mvua ya mabomu ambayo hawajawahi kuona popote duniani. Yamaguchi alifika Nagasaki mapema asubuhi mnamo tarehe 8 Agosti, akachechemea hadi hospitalini. Daktari aliyemtibu Alikuwa ni mtu aliyesoma wote hapo nyuma, lakini kutokana na vidonda vyeusi vya kuungua kwenye mikono na uso, dokta huyo hakumtambua Yamaguchi mapema. Wala familia yake haikufanya hivyo, kwani aliporudi nyumbani baadaye akiwa na homa na amefungwa bandeji, mama yake alimfananisha na jini. Licha ya kuwa na hali mbaya ya kiafya, siku ya tarehe 9 Agosti Yamaguchi alijikongoja na kwenda kuripoti kazini majira ya saa 5 asubuhi. Akiwa kazini hapo, akatakiwa kutoa ripoti ya kazi aliyotumwa kuifanya Hiroshima kwa miezi kadhaa. Katika ripoti yake akaeleza kile kilichotokea, lakini mkubwa wake wa kazi alimuona amechanganyikiwa. Inawezekana vipi bomu moja liharibu mji mzima? Wakati wakiendelea kuongea hayo, ghafla Yamaguchi akaona ule mwanga kama ule wa Hiroshima, na baadaye vioo vikavunjika vunjika hovyo na vumbi kubwa likapita. Lilikuwa ni bomu la pili la atomic lililoachiliwa Nagasaki, na bomu hili lilikuwa na nguvu kuliko lile la kwanza. Bahati ilikuwa kwa Yamaguchi, kwani alikuwa katika jengo ambalo lilikuwa katika kilima, hivyo halikuharibika sana, japo bandeji zake zilifumuka na akapigwa na miale ya bomu inayosababisha kansa. Yamaguchi aliondoka haraka kwenda kuangalia familia yake kama hawajafa. Alishtuka alipoona sehemu ya nyumba yake imegeuka gofu, lakini ghafla akawaona mke na mtoto wake wakiwa wazima kabisa, huku mkewe akiwa na majeraha machache tu. Kumbe wakati bomu linashuka, mkewe alikuwa katika vituo vya waathirika wa mabomu akimtafuta mumewe aliyeondoka asubuhi, na huko ndiko alikojificha kwenye handaki na akapona. Siku zilizofuata, Yamaguchi alianza kuumwa sana kutokana na kupigwa na mabomu mara mbili. Nywele zilianza kupukutika, akawa hali kitu chochote, lakini taratibu alianza kupona mpaka akawa mzima kabisa. Tarehe 15 Agosti, mtawala Hirohito wa Japan akatangaza Japan kujisalimisha. Baadaye Yamaguchi alikuja kufanya kazi kama mkalimani katika majeshi ya Marekani na Japan, na baadaye akarudi tena kwenye kampuni yake aliyokuwa akifanyia kazi kwa muda mrefu ya Mitsubishi. Yeye na mkewe walikuja kupata watoto wawili wa kike mwaka 1950. Yamaguchi hakuwahi kuongea hadharani kila alichoshuhudia mpaka ilipofika miaka 2000 ambapo alieleza anachokumbuka na akajiunga na harakati za kuzuia matumizi ya mabomu ya atomic. Mwaka 2006 alisafiri kuelekea New York, Marekani kuongea na Umoja wa Mataifa kuhusu mataifa kutokuwa na mabomu ya nyuklia. Inadaiwa kulikuwepo na watu kadhaa waliopigwa na bomu mara mbili, lakini Yamaguchi pekee ndiye aliyetambuliwa na serikali ya Japan mpaka anafariki mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 93. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niambie kwenye sehemu ya comment ni jambo gani umelipenda kuhusu video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.